Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Kama nilivyosema kwenye utangulizi, tumekusanyika hapa kwenye viwanja hivi vya hospitali ya rufaa ya Mtakatifu Francisco kuja kumshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndiye asili na mwanzo wa uhai. Katika sura ya pili ya kitabu cha Mwanzo, baada ya kumuumba mtu kwa kufinyanga udongo, Mungu alimpulizia kile alichokuwa amekiumba puani, pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Tunasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya pili. Kwa hiyo uhai unatoka kwa Mungu. Uhai ni zawadi ya Mungu. Mungu huyu muumbaji aliwapa uwezo baba na mama wa kuendeleza uumbaji, na aliwaambia, zaeni mkaongezeke mkaijaze dunia. Sio zaeni mkaongezeke, zaeni mkafurahia dunia. Kuna lengo hata wa uwezo wenyewe. Zaeni mkaongezeke mkaijaze dunia, mkatawale samaki na vile. Kwa hiyo alipowapa uwezo huo, bado kuna vitu vitatu bado vinahitajika: baba, mama na pumzi ya Mungu, ili apate mtu huyo roho ya Mungu, mtu huyo awe mtu kamili. Mungu pamoja na kuumba vitu vyote na akatazama, tazama kila kitu ni chema sana. Tunajua kwamba kuna wakati mwingine tunatetereka katika uhai huo, katika afya hiyo ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia. Katika hali hiyo, Mungu tangu mwanzo alikuwa akiwainua watu ambao aliwapatia uwezo wa kuwasaidia wale ambao hawawezi, wale ambao ni wadhaifu, ni wagonjwa, wapate afya na warudi kumtumikia Mungu vizuri zaidi. Hivyo hayo yote lengo lake ni nini? Lengo lake ni mwanadamu huyo aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu aweze kukaa duniani, aweze kufanya yale ambayo Mungu alimwitia hapa duniani. Mungu ana mpango na kila mmoja wetu. Unajua Mungu amekuitia duniani kufanya nini? Kama hujajua, kaa, piga magoti, kaa kwa utulivu, tafakari, muulize Mungu, Bwana, wataka nifanye nini? Naye atajifunua kwako, atakufunulia mpango ule aliokuwa nao tangu milele kwa ajili yako, ambao wewe tu unatakiwa kufanya. Ni pale tunapojihusianisha na Mungu, pale tunapojiweka mikononi mwa Mungu, miguuni pa Mungu na kumsikiliza, ndipo tunapomuelewa vizuri zaidi. Mungu huyo katika utukufu wake hakutaka mwanadamu aishi milele. Baada ya dhambi ya Adamu na Eva, moja kati ya adhabu ambayo mwanadamu ameipata ilikuwa ni kifo. Lakini kifo hiki si tu kwamba si adhabu ambayo ya kumpatiliza mwanadamu kabisa. Ni adhabu ambayo ni ya baraka kwa mwanadamu. Kwa kufa, mwanadamu huyo ana uwezekano wa kumrudia Mungu, kwa sababu ndicho alichosema. Mwanadamu sasa amenyosha mkono, amekula matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
Sasa asije akanyosha tena mkono akachuma na kuyala matunda ya mti wa uzima akaishi milele. Halafu wokovu wake ungekuwa namna nyingine, sio kama huo tuliopata sisi. Kwa sababu hiyo mwanadamu akafukuzwa kutoka paradisini, lakini pia mwanadamu atakufa, atarudia mavumbini alikotoka. Lakini ndiyo namna na jinsi pekee ya kumrudia Mungu, jinsi ya kukamilisha hamu ya Mungu na ile mpango wake wa asili wa kukaa na mimi, kukaa na wewe milele. Ndiyo mpango wa Mungu, kukaa na mwanadamu milele. Lakini tutakaaje na Mungu milele? Ndipo hapa sasa dini zinatueleza vizuri zaidi namna ya kukaa ili twende tukakae na Mungu milele. Ni maisha mazuri hapa duniani yanayompendeza Mungu na yanamfurahisha binadamu wenzetu, na hayo ndiyo yanatuwezesha sisi kupata uzima huu wa milele. Sasa inakuwaje tunaugua kama Mungu ametuumba? Mungu mkamilifu hivi ametuumba na anatuacha tuugue? Kwa nini tunakufa? Tunajua tunamrudia Mungu. Kwa nini tuugue na kuteseka? Swali hili ni gumu sana, ambalo mwanadamu anateseka nalo miaka yote. Kwa nini tuteseke? Kwa nini niugue? Na jibu lake huwa sio rahisi, lakini tunamtizama tena Mungu huyo huyo aliyetuumba, ndiye mwenyewe atupe majibu sahihi zaidi, kwa nini anatuacha tuteseke. Mungu katika upendo wake hataki kumwingilia mwanadamu katika uhuru wake. Pengine tunapomwacha Mungu, ye mwenyewe anateseka sana kwa ajili yetu sisi, lakini hataki kutuingilia katika uhuru wetu. Taabu, magonjwa, pengine ndio njia ya kuturudisha katika mpango wa asili wa Mungu. Tukae chini, tumtafakari Mungu na turudie Mungu. Tukimwangalia mwanaye pekee Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alikuja, aliishi na sisi, aliishi kama sisi, isipokuwa hakuwa na dhambi. Pale tunajifunza kitu kingine. Kumbe kuteseka ni zaidi ya kuwa na dhambi. Yesu alikuwa na dhambi gani ili ateseke? Lakini Mungu alimruhusu apitie katika hali hiyo, kana kwamba ni kujisafisha, kana kwamba ni kujitayarisha, ni kujitoa, ni kukubali hata magumu, lakini mwisho wake ni furaha ya milele mbinguni. Furaha za dunia, bahati mbaya, mara nyingi zinatufanya sisi tumsahau Mungu. Lakini tunapopata magumu au mateso, inakuwa ni nafasi nzuri kwa kweli ya kumrudia Mungu, ya kukaa na kutafakari maana ya maisha. Kwa nini niko duniani? Niko tu kwa ajili ya kufurahi na kufaidi tu? Hapana, Mungu ana mpango na mimi. Afadhali nikubaliane na mpango wa Mungu na mwishoni nipate kurudi kwake. Ugonjwa ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Tangu zamani nimesema watu waliugua, lakini Mungu alikuwa akiwainua watu wenye maujuzi mbalimbali wa kutatua matatizo haya, magonjwa yao. Hali hiyo imeendelea, watu ambao walikuwa kadiri ya neema za Mungu waliofanikiwa kutunga au kutengeneza tiba mbalimbali, dawa mbalimbali, vifaa tiba mbalimbali, ujuzi mbalimbali wa kumsaidia mwanadamu huyo apate tena afya yake. Hata tu uwezo wa kugundua magonjwa mbalimbali ili yatafutiwe tiba Ni baraka ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo tunapata picha kwamba hata katika magumu, katika magonjwa, Mungu hatuachi, anatusindikiza ili mpango wake wa kukaa daima na Mungu, kukaa milele na Mungu uzidi, ufanikiwe na ubaki katika hali hiyo. Ndio siku ambayo leo tunawakumbuka hawa ambao wameinuliwa kuwasaidia wenzao wagonjwa, kama wauguzi, kama madaktari, kama watafiti mbalimbali, kama watumiaji wa vifaa tiba mbalimbali, ili kumrudishia mwanadamu afya. Apate afya ili iwe nini? Apate afya, apate nguvu ya kumtumikia Bwana vizuri zaidi. Mpango wa Mungu ametuumba ili tumjue, tumpende, tumtumikie na tukaishi naye milele. Ile ya nne ya kuishi naye milele ni zawadi, unaweza kusema, au ni matokeo ya haya matatu ya kwanza: kumjua Mungu alivyo, kumpenda, kumtumikia. Wako wengi ambao walimjua, wakampenda, wakajitahidi kumtumikia, lakini hata hawa wameteseka kama alivyoteseka Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo katika magumu, katika magonjwa, katika mahangaiko, jibu letu zuri zaidi ni moja tu: tumwangalie Bwana wetu Yesu Kristo. Tumwangalie jinsi yeye alivyopitia, na hivyo na sisi tutapata faraja hiyo. Mateso yote tunayofanya pamoja na Kristo yanabebeka. Mateso mbali na Kristo yanaelekeza tukate tamaa, tuone kwamba tumeachwa na Mungu, tuone kwamba yanatufanya tuone kwamba Mungu ametulaani, ametuacha. Lakini si kweli. Faraja tunayoipata katika hali ya mateso na mahangaiko ni pale kumwangalia Kristo aliyeteseka bila kuwa na dhambi yoyote, kama namna ya kutuonyesha upendo halisi wa Mungu kwa wanadamu. Mungu huyu hatuachi. Badala mwisho wa mateso haya ni kukaa na yeye milele mbinguni. Kwa nini leo tunaombea wagonjwa? Ni kwa sababu hata sisi wenyewe ni wagonjwa, kwamba tuombeane. Ni kwa sababu sisi wenyewe ni wagonjwa watarajiwa, tuombeane. Ni kwa sababu katika hali ya ugonjwa na maumivu na mateso ni rahisi sana kuto kumuona Mungu. Ni rahisi sana kukata tamaa. Ndiyo lengo letu linakuja sasa, kuwafariji wenzetu, kuwaonyesha upendo wetu, tukiwaambia kwamba hata Mungu anawapenda, hajawaacha. Wavumilie mateso kwa sasa, lakini watayarishe zaidi furaha ya milele pamoja na Mungu ambaye ameruhusu mateso haya yafanyike. Leo tumekusanyika toka sehemu mbalimbali kuja hapa. Hatuko wengi sana, lakini basi tumejitokeza. Lengo letu kubwa ni hilo, kwamba tutunze uhai. Uhai ni zawadi ya Mungu. Uhai hauko mikononi mwa mwanadamu. Hata kama ni baba na mama wanatuleta duniani, hata wao hawako. Uhai sio kitu chao. Uhai ni zawadi ya Mungu, kinahitaji baraka, pumzi ya Mungu. Hata wao hawana ruksa ya kuingilia mpango huo. Tutunze uhai. Tuwe la pili, tuwe wakarimu kwa watu wote, hasa wale ambao hawawezi. Tunaposaidiana tunafarijiana, na hasa pale mwenzetu anapokuwa katika hali ya ugonjwa na taabu, faraja yetu inakuwa nzito zaidi. Pata picha, Mwenzetu yuko hospitalini miezi mitatu, miaka mitatu, mahangaiko yake ni mikubwa. Akiangalia wenzake dunia wengine ambao hawako hospitali wanayofanya shughuli zao za kimaendeleo, angetamani na yeye azishiriki, lakini hana nafasi hiyo. Kuna kusikitika, kuna kukata tamaa. Ni siku ya kumwambia pamoja kwamba katika hali hiyo ipokee, ikubali, si kwamba wewe una makosa, una dhambi kuliko watu wengine wote. Hapana, ipokee na baraka ya Mungu itakusindikiza daima. Ni siku ya kuwaombea wale ambao wanashughulikia mambo ya afya duniani, wauguzi wetu, madaktari wetu. Mungu amewaita katika wito na utume huu mkubwa sana wa kutunza uhai ambao asili yake ni Mungu. Kwa nini tuwaombee? Tuwaombee ili wafanye utume huo kwa makini sana, wafanye kwa nguvu zote wakimtumainia Mungu, kwa sababu ndiye aliwaita na ndiye anawaongoza warudishie watu uhai. Tunawaombea ili waepukane na vishawishi vya dunia kutumia vibaya uwezo huo au wito huo walioupata, badala ya kumtizama Mungu wakijitazama wao binafsi, kutafuta faida binafsi. Hiyo ni kinyume cha mpango wa Mungu. Kwa hiyo tunawaombea baraka za Mungu ziwasindikize daima, wamtegemee Mungu daima, waone nia ya Mungu kwao, uwezo aliowapatia sio kwa ajili ya sifa binafsi wala faida binafsi, ila kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu. Wawahudumie wagonjwa kwa upendo, kwa nguvu na akili zao zote, na kama Mungu akiamua vingine, basi wao wametimiza wajibu wao, na faraja yao na baraka yao itakuwa kwa Mungu mwenyewe. Ndugu zangu, maneno haya ni rahisi kuyasema na pengine ni vigumu kuyaishi. Ndiyo maana tuko hapa, ndiyo maana tutapita kuwaona wenzetu walio katika hali ya maumivu na wagonjwa, tuwafariji, na tukitarajiwa kwamba hata sisi wenyewe katika zamu yetu tutafarijiwa. Wale ambao tayari wameshapata kuugua wanajua maana ya faraja wanayopata pale wanapotembelewa na ndugu zao, pale wanapopata zawadi kutoka ndugu zao na kuwaambia pole sana ndugu yangu, Mungu akubariki, Mungu akusaidie. Hicho ndicho tunachotaka kifanyike kila siku. Kila mmoja awe mwenye upendo kwa wagonjwa wetu, mwenye upendo kwa wazee wetu wasiojiweza na sehemu zingine ambazo wanahitaji maombezi yetu. Tuwe tayari kwa wakarimu wa kuwasaidia hawa, na tusiogope kufanya matendo mazuri, kwa sababu yanawafariji wenzetu, lakini yanatuwekea sisi wenyewe pia baraka ya milele huko mbele. Basi nimalizie kwa kuwatakia nyote siku hii ya leo ya wagonjwa wetu. Ni kwa mara ya kwanza tunafanya hapa Ifakara. Kwa mara ya kwanza tunafanya katika mtindo huu tuliofanya mwaka huu. Ningeomba iwe kawaida yetu tarehe 11 mwezi wa pili tusali misa hapa au sehemu zingine zote, tuwatembelee wagonjwa, tuwapelekee zawadi, tuwape faraja wagonjwa wetu, na wao pia wafarijike, kwa sababu wataona kwamba sisi ndugu zao hatujawaacha. Kwa hiyo hata Mungu mwema hajawaacha. Baraka hizo zitawasaidia wao na kuwafanya wapate matibabu mazuri na mwisho wapone na warudi kufanya kazi zao vizuri, au kama Mungu ataamua vingine, basi yeye mwenyewe watakuwa wamejitayarisha vizuri kufika na kukaa na Mungu milele. Ninawatakia nyote kila laheri na baraka. Tuwe na huruma, tuwe na upendo, tuwasaidie wenzetu ili nasi tusaidiwe wakati wa shida.
Tumsifu Yesu Kristo.